Road to Success ni taasisi ambayo imesajiliwa. Malengo yake makubwa ni kufanya uwezeshaji kwa vijana na wanawake kwenye masuala ya elimu tofauti tofauti, elimu za fedha, elimu za ujasiriamali na kadhalika. Na mwanzilishi wa Road to Success ni Mr. Rodrick Nabe. Na ndani ya Road to Success tuna platform nyingi ama tuna program nyingi zilizopo humo ndani. Programu yetu ya kwanza ni Speakers Conference. Tunao uwanja ambao unakutanisha wazungumzaji wote, wawe ni ma MC, watengeneza mashairi, content creators, na kila mwaka tunakuwa tuna event mara moja. Sasa hivi tuko kwenye usajili wa association ambayo itawatambua hao wazungumzaji wote na watakuwa certified. Lakini pia programu yetu ya pili ni PMP, Premium Mentorship Program. Pia tuna mentorship program za mtu mmoja mmoja. Wewe unahitaji mentorship program kama peke yako, Mr. Rodrick yupo na taasisi inafanya hizo. Lakini pia tuna family mentorship program kama unataka tumente watoto, baba, mama, karibuni. Hizi ni shughuli ambazo tunazifanya na tuna uzoefu wa zaidi ya miaka 12. Kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa saba ni mfululizo wa masterclass ambazo tunazifanya, na zote zinakuwa na mafundisho tofauti, tunakuwa na walimu tofauti tofauti ambao ni wabobezi. Naomba kuwapitisha kidogo tu kwenye mada ambazo tayari tumeshajifunza. Mada ambayo hatujawahi kuiacha kuanzia Januari mpaka leo ni mada ya afya. Lakini tumeshajifunza sana kuhusu personal development. Kila siku lazima tujifunze, kuna vitu vipya, kuna vitu unajifunza unasahau. Tumeshajifunza sana na tutaendelea kujifunza. Lakini pia tulijifunza matumizi ya workbook. Kuna mtu mwenye workbook hapa kweli? Watu wengi mwaka unapoanza, ikifika Januari tunakuwa na ndoto nyingi, wengi hata hatuziandike. Kwa kama hauandiki maanake hauwezi kuikumbuka. Itafika Disemba hata ukumbuki Januari uliweka malengo yapi. Kwa hiyo tuna workbook ambazo zinatuelekeza namna gani ya kutrack malengo yetu kila wiki, kila mwezi na kila baada ya miezi 6 tunafanya evaluation. So, biashara zipi unaweza ukazifanya na uweze kujiingizia kipato zaidi. Lakini tulijifunza ni namna gani ambayo unaweza kuongeza mauzo zaidi na zaidi. Pia tulijifunza kuhusu urasimishaji wa kulipa kodi. Tulipe. Mtu anakuambia mimi nakaa nyumbani sina location. Tumia location ya nyumbani kwako. Mimi wakati naanza kufanya biashara yangu nilikuwa natumia location ya nyumbani huko jirani na Morogoro kabisa, na nilipata TIN number. Kama unataka kufika mbali, kubali kulipa gharama.